Mtumishi wa Mungu Nabii Godson SJN wa Habari Njema, tumesikia matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kupitia wewe, ikiwemo msukule aliyepona, lakini pia kuna mtu aliyekuwa kichaa baada ya kuiba vya watu amepona. Hili likoje?
Amen, amen. Umeuliza swali muhimu sana. Umeuliza swali muhimu sana. Tumekuwa na maombi ya siku 15 ya kurejesha watu ambao wamefichwa katika magereza ya kichawi. Na katikati ya maombi tukaamua, Mungu akanionyesha eneo lote tulilokuwa tunafanyia maombi, ambalo tunaenda kufanyia maombi ilikuwa ni soko la wachawi. Kwa hiyo Mungu akaniagiza kuteketeza lile soko la wachawi na kubomoa yale maduka. Asubuhi yake ndipo akarudi mtu ambaye alipotea mwaka 1984 huko Karagwe. Karagwe, Bukoba.
Bukoba huko.
Bukoba unapita Bukoba unaenda wilaya ya Karagwe. Kata inaitwa Bushangaro, something like that. Ndani kabisa huko. Alichokuwa nakumbuka yule bwana, alichokuwa nakumbuka ilikuwa ni akiwa darasa la tatu alidondoka kutoka kwenye mwembe. Kuna watu ambao huwa hawaamini kwamba mambo ya kichawi yapo. Alipodondoka kutoka kwenye mwembe akavunjika mguu na mkono. Anachokumbuka alijikuta yuko kwa shangazi yake Bukoba vijijini. Ni mbali sana kutoka Karagwe huko mpaka Bukoba vijijini. Kwa wale wanaopafahamu wanajua. Bukoba vijijini sehemu inaitwa Kemondo. Akajikuta yuko kule, yuko na wengine pia huko. Haelewi alikuwa anafanya nini. Baadaye alijikuta yuko amepotezwa, yuko wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo wakati tuna kutoka Karagwe mpaka Mbozi.
Kutoka Karagwe mpaka Mbozi.
Kwa hiyo wakati tunaendelea na maombi, kwa sasa hivi tumefungua tawi letu jipya liko Mbozi.
Mbozi ni Mbeya.
Mbozi ni Mbeya. Zamani ilikuwa ni mkoa wa Mbeya, ilikuwa ni Mbeya vijijini, lakini sasa hivi ni mkoa mpya wa Songwe. Imegawanywa, sasa hivi ni mkoa mpya wa Songwe. Kwa hiyo Mbozi ni wilaya na tulikuwa kanisa letu liko kata ya Vwawa. Kata ya Vwawa, pale ndipo kanisa letu lilipo, na tumefungua mlima mkubwa sana wa maombi mahali pale. Kwa hiyo wakati tunaendelea na maombi ya siku 15 ndipo huyu bwana akatokea. Picha zake utaziona hapo. Akatokea huyu akiwa hajitambui, akaja mpaka hapo kanisani, akaanguka hapo, watu wakamchukua wakamleta kanisani. Walivyomleta kanisani nikamfanyia maombi na baadaye Mungu akamfungua. Namshukuru Mungu kwamba ndugu zake baadaye walionekana, walishindwa kuja kumchukua, tukafanya mawasiliano kupitia polisi na mkuu wa wilaya na madiwani na nini, wakamchukua.
Ishu ilikuwa kubwa hivyo nabii, mpaka polisi wameingilia, mkuu wa wilaya.
Ishu ilikuwa ni kubwa sana. Ishu ilikuwa ni kubwa sana. Kulikuwa hakuna namna ya kuwafikia ndugu zake huko Bushangaro, huko Karagwe, nje ya kupitia vyombo vya ngazi za serikali. Nilikuwa sina namna. Kwa hiyo tukatumia hiyo. Lakini jambo lingine umeuliza kuhusu kijana ambaye aliiba pikipiki ya watu na baadaye wakamfanya kuwa kichaa. Huyu kijana alikuwa fundi kule Dar es Salaam. Alikuwa fundi Dar es Salaam, fundi wa pikipiki mwaka 2006. Imagine, muda mrefu sana. Mwaka 2006 akafanya mipango ya kuiba pikipiki ya mtu mmoja ambaye wakati ninamhoji alimtaja kama Mpemba. Aliiba pikipiki ya Mpemba akiwa na rafiki yake, wakaenda wakaiuza Tanga. Walipoiuza Tanga, kilichotokea wakagawana pesa. Mwaka 2006 anasema alikuwa anatengeneza pikipiki hapo maeneo ya Mzambarauni, Gongo la Mboto. Tena akanikumbusha vitu vingi, anasema kabla hapajanunuliwa pale palipojengwa hospitali ya Kitonka alikuwa fundi hapo. Kwa hiyo walivyogawana pesa, yeye akarudi kwao, ni mtu wa Mbozi kule kule, akarudi kwao. Baadaye wale Wapemba wameendelea kufuatilia kufuatilia, mwisho wakampiga kichwa
Ina maana fundi aliiba pikipiki ya mteja.
ya mteja wake.
Hatari sana.
Ilikuwa ni mpya, imeletwa hapo waiunganishe unganishe, yeye akaamua kutoka nayo na rafiki yake, wakaenda wakaiuza. Basi baada ya hapo
Hii ndio tamaa mbele mauti nyuma. Kwamba unalipwa alafu bado unamuibia mteja wako.
tamani mbaya sana, tamani mbaya sana.
Ehe.
Baada ya hapo wale wenye pikipiki wameendelea kumfuatilia mpaka wakamgeuza kuwa kichaa. Walivyomgeuza kuwa kichaa, basi
Ukichaa ulianza lini? Hiyo hiyo 2006.
hapana. Nimeshangaa roho walio nayo hawa watu.
Walimwacha kabisa, walimwacha kwa muda mrefu. Ukichaa ulimpata miaka 4, yani miaka 4 baadaye. Na
2006, 7, 8, 9, ina maana kama 2010.
2010 ameanza kuwa kichaa, amekuja kufunguliwa juzi alipoletwa kanisani kwenye maombi.
Unawaambia nini vijana? Maana siamini kama ni mzee amefanya hili tukio.
Ni kijana aliyefanya hivyo, ni kijana kabisa. Mimi ni waase vijana wajishughulishe, waache tamaa, waridhike na kile wanachokipata, na badala ya kuiba kile wanachopata hata kama ni kidogo, wajifunze kukiendeleza, wakizalishe. Wakizalishe. Kuna namna tatu za watu wanaopata pesa. Kuna wanaopata pesa na kuzitapanya, wanazitumia kwa matumizi ya ovyo. Kuna wanaopata pesa na kuzila, yani wanakula, wanazila pesa. Na kuna kula tu kuku, chipsi, vitu gani vitu gani.
Tamaa ya kula kuku swi ehe.
Na kuna wanaopata pesa na kuziwekeza au kuzalisha. Yani wale wanaopata pesa na kuzitapanya huwa tunasema hawana akili kabisa. Lakini anayepata pesa na kuila tu, yani akipata 500,000 anakaa anakula mpaka inaisha, anatafuta nyingine, tunasema ana akili kidogo. Lakini wenye akili ya kutosha, wenye ufahamu mzuri, wakipata pesa wanawekeza. Ananunua shamba, analilima, ananunua mbuzi, anamzalisha, ananunua ng'ombe na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ningeshauri vijana waachane na matumizi yasiyo lazima ya pesa. Ukipata pesa hata kama ni kidogo, ujifunze kuiwekeza.
Nabii, umenifikirisha unavyozungumza hapa.
Ndio.
Ina maana vichaa tunaowaona barabarani sio wote kwamba ni ukichaa kweli, ukichaa mwingine wa kulogwa.
Hao vichaa unaowaona barabarani, tena ukipata nafasi ya kuwahurumia, wahurumie na kuwasaidia.
Wengine si wanapiga baba nabii,
Wengine ni misukule. Walio unamwona ni kichaa, kumbe alikufa Manyara, alikufa Singida, alikufa Arusha, kule wakazika mgomba au mti, alafu yeye akatupwa Dar es Salaam au akatupwa Mbeya, akatupwa Mwanza.
unamwona ni kichaa lakini kumbe
Ni kichaa huko aliko, lakini nafsi yake inafanya kazi huko kwenye biashara za watu. Na wengine unaowaona ni vichaa, sio kichaa eti kwa sababu kichaa kimetokea. Wengine amerogwa kichaa tu, kama huyu kijana ambaye aliiba pikipiki na wakaamua kumfyatua akili. Kama sio neema ya Mungu angeendelea kuwa kichaa. Kwa hiyo sio kila kichaa unayemuona ni kichaa tu. Wengine ni uchaa wa kulogwa, wengine ni misukule inayotembea. Kama kuna familia kwenu kuna mtu ni kichaa, hebu mpeleke kwanza kwenye maombi, mlete kwanza kwenye maombi. Nisiseme mpeleke, mlete kwanza kwenye maombi, tumuombee, tutajua hicho kichaa ni cha aina gani. Kama kuna familia unaona mtu ni kichaa, mwingine anadondoka maisha yake yote, anadondoka tu kifafa, anadondoka tu kifafa, usiende kwa waganga, leta kwenye maombi. Kwa njia ya maombi, hawa vijana wawili, huyu mmoja ni mzee kabisa, ukimwangalia toka mwaka 84 akiwa darasa la 3 ameshakuwa mtu mzima, na huyu mwingine ni kijana kabisa. Kwa hiyo kwa njia ya maombi wamefunguliwa, wanaendelea vizuri. Kwa hiyo kuna tumaini kwa mtu akiombewa. Ndio wito wangu kwa jamii, usiwachukulie kawaida hao vichaa unaowaona. Kama kwenye familia yako kuna kichaa, jitahidi mlete kwenye maombi, acha tumuombee, Mungu atamfungua na kumweka huru.
Kwa neno lako hilo, namba yako ya simu unaweza ukatoa, Baba Nabii Godson SJN.
Namba yangu ya simu ni 0757. Hii ndio ukipiga utanipata moja kwa moja na tutaongea. 0757 20 82 88. 0757 20 82 88. Lakini pia kwa wale ambao ni wavivu kupiga simu, unajisikia kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, unaweza ukanipigia kupitia 0785 89 6467. 0785 89 6467. Na kwa wale ambao mko mkoani Songwe na Mbeya, wilaya zote za mkoa wa Songwe, Ileje, Momba, wilaya ya Songwe, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Mbeya, Mbeya vijijini, fungulia redio Vwawa FM. Vwawa FM kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 12 jioni. Saa 12 kamili utasikia mahubiri yanaendelea, shuhuda mbalimbali na maombezi. Lakini kama hutojali, njoo na wagonjwa wako.
Pale kituo cha maombezi. Kituo chetu kiko Vwawa Day. Kituo cha maombi kiko Vwawa Day, na ukifika Vwawa Day utaona kibao cha Wiza Sekondari. Uliza mtu yeyote tu Wiza Sekondari, kibao cha Wiza Sekondari kiko barabarani. Ukifika hapo kibao cha Wiza Sekondari ni mita kama 150 kwa mtu anayetembea kwa mguu mpaka ulipo ukumbi wa maombi. Ninawakaribisha wote. Niko Vwawa Day pale, na kwa Dar es Salaam tuko Majohe, Gongo la Mboto. Karibu sana. Na kanisa letu lingine liko Mbondole, Dar es Salaam. Karibu sana. Mungu awabariki sana. Usimkatie tamaa mtu ambaye ni kichaa. Usimkatie tamaa mtu aliyepoteza ufahamu kwenye familia yako. Walete, Mungu atawafungua. Kupitia shuhuda hizi tumegundua kwamba mtu anaweza akachukuliwa msukule na akatupwa mbali akawa kichaa. Mtu anaweza akarogwa kichaa akapotelea mbali. Usiwakatie tamaa. Walete na Mungu atawafungua.
Asante sana mtumishi wa Mungu Nabii Godson SJN wa Habari Njema Majohe na Vwawa Songwe.
Amen. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.